Kwa majina naitwa Magema Kafuku Kaboyoka. Nafikiri ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Mwana Haruna alionana na huyo bwana John, wakapatanisha ili akamchomee miti yake huko shambani kwake ili apate kumlipa. Sasa nafikiri kwenye bei walioweza kukubaliana sikuweza kufuatilia, lakini pindi alipokwenda kumaliza kazi alirudi kwa tajiri ili kuomba hela. Baada ya kuomba hela, tajiri alimwambia paka niende nikaone kazi ilivyoweza kufanyika. Tangulia nakuja, lakini alipokwenda kutangulia kwenda hakuja tajiri. Mwisho wa siku kamfuata tena. Hiyo ilikuwa ni kwenye eneo ya saa 11. Baada ya kufika pale kamwambia, kwa nini hujaja? Hebu nipe hela yangu mimi niende nikahemee. Hivyo alishindwa kumlipa. Akamwambia, mimi naenda huko shambani kwako kwa kuwa kuna nyumba nakwenda kuchukua mlango. Mlango huo nakwenda kuuza ili pindi utakapoenda kupata hela utakwenda kukomboa. Alipomuona anachukua ule mlango kasema mwizi, mwizi, mwizi. Kapiga simu kwa makamanda, kamanda kamwambia mlete huku. Waliposhuka kwenda kwa kamanda, kamanda walichokifanya ni kuanza kumshambulia mwizi.
Naitwa Benedicto Stefano Mlangani, ndiye mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mbika hapa. Tukio hilo wakati natokea, baada ya kupata taarifa, walikuwa baada ya kuulizia walikuwa wanadaiana, kuna mama mmoja ambaye alimwajiri afanye kazi. Baada ya hapo akaenda yule aliyepigwa, baada ya kwenda kuomba hela ikaonekana hana. Alivyoambiwa hana hela, akachukua maamuzi kwa ajili ya kwenda kujilipa yeye kama yeye. Kabomoa mlango wa kwanza na mlango wa pili. Alipobomoa mlango wa pili, wakamwona wananchi kwamba anabomoa mlango, ndipo akapiga mwano aliyekuwa maeneo hayo, ndipo wakapewa taarifa SUNGUSUNGU. Hatua iliyopo hapo, baada ya hapo aliletwa hospitalini akahudumiwa, na ndipo tukamkamata aliyesababisha tuhuma kwa ajili ya kumjeruhi huyu mwananchi.
Jina langu ni John Julius. Nilimfanyia kazi mama mmoja. Unaona? Wakati nilipoenda kuidai hela yangu, akaninyima hela yangu. Unaona? Basi na mimi hapa nikamwacha, nikamwambia kwamba sasa pamoja na hivyo mimi kuacha kunipa hela yangu, ngoja niende pale kwako nikachukue na mimi ile mlango la kwako, ule mlango wako tu, na mimi ili kusudi hela yangu uilete mapema. Akasema haya, we nenda. Basi mimi mzee nikaenda kweli kwenda kuchukua ule mlango. Baadaye kumbe huku akanigeuka mwenzangu, akasema, akaanza kuwaita wasiji wa nani wa kamanda wa SUNGUSUNGU ili hao waje wanipige kwamba mimi ninakuwa mtu mwizi. Ha? Basi na kweli nikasulubiwa hivyo, nikaanza kuteswa, mimi nikawa mtu mwizi. Ha? Huku nilikuwa namdai hela yangu, wakanichukua moja kwa moja kunipeleka kwenye ofisi ya SUNGUSUNGU kwenda kutoa maelezo. Maelezo yangu nikayatoa kweli, ikaonekana mimi huyo mama kweli ni mdai mimi hela yangu. Wakanisukuma kwenda nyumbani na maumivu yangu. Waliponifikisha nyumbani, wakanilaza tu pale chumbani mimi mle mwangu. Basi wakati wa kuondoka wao wakaondoka na madebe haya mawili ya karanga. Mke wangu alikuwa hayupo.
Kwa jina anaitwa William Richard Msigala, ni mganga mfawidhi kituo cha afya Ushetu. Ni kwamba tulimpokea mgonjwa ambaye ilikuwa ni tarehe 16, alikuja kituoni kwetu usiku akiwa na majeraha. Alikuwa na majeraha miguuni na mengine hapo mgongoni. Baada ya hapo tulipata uthibitisho wa majeraha hayo kwamba amepigwa na watu ambao yeye walikuwa wanamsuspect kwamba ni mwizi. Na tangia alivyokuja sisi tumeona anaendelea vizuri, japokuwa hadi jana usiku tunafanyia tathmini ya mwisho tunaona kama kuna uwezekano akawa na mvunjiko kwenye mguu wake wa kulia, na tunatamani sana tumpe rufaa. Kwa hiyo hapa penye hapa tunaongea hapa, nataka tumpe rufaa ili akaende akapige picha ya x-ray ya mguu kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Ushetu. Majeraha mengine mgongoni na kichwani yanaendelea vizuri, lakini bado mguu wake unaendelea kuuma, na tunavyomtathmini tumegundua kwamba anawezekana akawa na mvunjiko.